Let's move on to agriculture. Farmers from Kibuline, Imenti East Sub-County in Meru County are counting losses after elephants invaded their farms, destroying crops worth millions of shillings. According to residents, the elephants invaded their farms from the neighboring Lower Imenti forest at around 6 a.m., posing danger to the residents and destroying their farms. They are now calling on the Wildlife Service, the KWS, I beg your pardon, to have a permanent solution of ensuring that the elephants are restrained in the forest.
Asubuhi kitu kama saa 11 asubuhi tulisikia makelele nje, wakina mama wakipiga nduru, tukatoka tukakuta ni ndovu watatu wakubwa. Sasa wakasukumwa na watu wakipigiwa makelele, wakaingia hili shamba la Bwana Muroki. Actually wamefanya uharibifu mkubwa kwa aina ya maembe, mandizi. Enyewe silipitia hata kwangu, lakini kwangu hakuna kitu kwa shamba saa hizi. Sasa vile tungeuliza KWS kuzuia hii human wildlife conflict na wanyama na watu, wanaweza zuia hao wanyama wao wasije wanakasumbua watu, hata wanaweza kosa hata maafa, lakini wasipokuwa hata mpaka saa hizi hakuna maafa yoyote, wasipokuwa mashamba imeharibiwa.
Na maembe tu yalikuwa kidogo sana, lakini nini avocado ilikuwa mingi, iliharibika kuharibika, hata kumwagwa, kuvunjangwa na michungwa, hata michungwa yenyewe ilimwagwa chini yale mengi, na machungwa mengine tu ni kuvunjwa na vunjwa.
Well, that story right there does it for Business Prime. My name is Kelly Boss. Have yourself a lovely evening.